Niangalie venye nateseka kwa ajili yako.
Nikuuzie mboga utake na kunila.
Look at me, it's good boy.
Kosa vitu vyote, lakini sikose kazi ya kufanya hapa mjini.
Ukiendekeza njaa utauza nyumba, tutakosa nyumba na chakula tutakosa. Sitaki.
Tatizo gani? Hem, niambie mimi baba yako.
Biashara.
Huo ndio kubwa. Sawa mama.
Natamani turudie tena. Kwani wewe mtoto hivi?
Kumbe unataka kunipatia wadudu?
Yaani mimi mwenzio, mimi hapa nilipo nipo tayari.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Shingapi jumla?
1000 kaka.
Hiyo haina haja, kwa ajili yako hiyo.
Una maana gani kusema hivyo?
Nataka kulipia vitu vyote ili uweze kuja kunisaidia kupika ndani.
Hivi we kaka, unajielewa? Mimi nauza biashara, siuzi mwili wangu.
Sijamaanisha kukununua wewe, ila nahitaji unipikie tu ndani.
Katika wanawake wote, umeniona mimi ndo nafaa kukupikia chakula? Hebu nisikilize, mimi sio malaya mwenzako. Waite malaya wenzako waje kukupikia huko ndani, lakini sio mimi. Hela yako unachukua au uchukui?
Dada, hiyo ni kwa ajili yako nimekwambia.
Naona kama unanipanda kichwani. Shika mwela wako kwanza. Ukiniona napitisha biashara yangu, usiniite. Waite malaya wenzako. Nikuuzie mboga, utake na kunila, mshenzi we.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Dada.
Kamwite mamako na babako alokuzaa.
Kosa vitu vyote, lakini sikose kazi ya kufanya hapa mjini. Leo siku ndefu sana kwangu. Je, siku ya leo kani naimaliza vipi? Kifacho mtu chake.
Mwanangu, kuliko nimelala chini, unaumwa?
Nilikuwa nakusubiria baba.
Kunisubiria ndio ulale hapa chini?
Nimeamua tu kulala.
Mwanangu, sipendi kulala hapa chini. Utaumwa, kuna limonia sasa hivi. Baridi hapa chini. Na hii cement unataka kujiumiza bure?
Sawa baba, nimekuelewa.
Sipendi urudie tena.
Baba, karibu chakula.
Asante mwanangu.
Baba, ulisema hauna hela ya kununua chakula. Hii umeitoa wapi?
Mwanangu, nimekaa hapa nimevumilia, nimekusubiria. Nimeona unachelewa. Kwa hiyo nikaamua kuchukua kiti kimoja. Nimeamua kwenda kuuza mwanangu. Ili mradi tupate pesa ya kula. Mwanangu, kimfaacho mtu chake.
Unawezaje kuuza mali za ndani kwa njia ya siku moja?
Mwanangu, njaa haivumiliki hata siku moja. Najuta babako kutokuwa na kazi.
Nilikwambia natoka, nikirudi narudi na chakula. Kwa hiyo mimi nimetoa mguu, wewe ukachukua kitu kaenda kuuza.
Naomba univumilie tu mwanangu, na unisamehe yote ambayo ninayotenda.
Unashindwa kuvumilia hata kidogo. Nimekwambia baba natoka, naenda kutafutia chakula. Kwa hiyo unahisi chakula namtafutia nani? Natafuta ili tule baba.
Nimekuelewa.
Unatakiwa kunielewa baba. Ukiendekeza njaa, utauza nyumba. Tutakosa nyumba na chakula tutakosa.
Mwanangu, siwezi kufikia hatua hiyo mpaka kuuza nyumba. Na najuta kitendo cha mimi kutumbuliwa kazini kinaniathiri sana. Inapaswa nirudi kazini kwenda kuomba msamaha. Kila nikila hapa hiki chakula na unapopika humu ndani, namkumbuka kabisa mama yako. Kiukweli unajitahidi sana mwanangu kwenye kupika. Mambo hayo kanifanya mimi mama yako. Lakini basi acha tuniishi na mwanangu. Ila mwanangu, kwa upishi huu kuwa sana makini huko barabarani kwenye biashara zako. Maana wakigundua una upishi mzuri kama hivi, watakutamani wengi.
Hivi we kaka, kwa nini hutaki kuelewa? Na ni nani aliyokutuma uje nyumbani kwetu?
Remember.
I tell you I love you.
So unachanganya venye unanifukuza kwa nyumba yenu. Je, problem gani nimesababisha hapa kwenu?
Nishakwambia ninaishi na babangu. Je, babangu akikuta hapa nyumbani kwake atanielewa vipi mwanae?
I am coming for you. So please look at me. It's good boy. Please. Niangalie venye nateseka kwa ajili yako. So shida si baba. Shida ni wewe tu kukubali eti. Itakuwa safi baba yako akinikuta hapa manzi. Kwa sababu kila kitu baba yako anajua.
Ushamwambia baba? Babangu anahusika nini na mapenzi yetu?
It's do here kwa sababu nakupenda. I want it. Nikupeleke kwetu Kenya. Wewe my wife.
Inatosha, naomba uondoke. Maana sijamwambia babangu chochote kuhusu wewe.
Basi mimi nakwenda. Remember, I love you.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Sawa, naomba uondoke. Wakenya bwana, kajuaje nyumbani kwetu? Nishamaliza kupika, naomba niende nyumbani.
Mbona unawahi kuondoka ile time bado ipo?
Nyumbani mimi sijaacha mtu. Nahitaji nikafanye kazi za nyumbani.
Vyenye tulizungumza, ulijaribu kufikiria?
Ndiyo nimekufanyia kazi.
So nataka kuondoka na wewe.
Kama nilivyokuambia, mimi siwezi kuolewa nikamwacha baba yangu.
Dora, usitazame upande mmoja wa baba. Jaribu fikiria hata mimi. Please, I want to marry you. Tafadhali.
Sikatai kuolewa na wewe, lakini siwezi nikaolewa nikamwacha pale baba yangu. Kama wewe upo tayari kunioa mimi, nichukue babangu na mimi twende wote.
Oh my God, how do you say? Tell me please, you no love me?
Kukupenda na kupenda, ila mimi siwezi nikaolewa nikamwacha babangu pale nyumbani. Hiyo ni ngumu.
No problem. I'm going me, you and father.
Asante kwa kunikubalia.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Please, baby, no have money. I want to go, me and you. No father.
Nilikwambia siwezi kuondoka bila babangu.
Vyenye unafanya sio vizuri. Na kuwa wewe, baba tunamwacha kwa Tanzania eti.
Kama huna pesa ya kumtunza babangu, mimi siwezi kumwacha babangu. Nenda ukatafute tu mwanamke mwingine.
Baby, before you tell me I love you, why father avunje mahusiano yetu?
Hata kama nilikwambia nakupenda, lakini mimi siwezi nikaondoka nikamwacha babangu hapa.
How? Problem.
Kama unanipenda mimi, hata babangu pia unampenda.
Baba mie.
Dola. Dola mwanangu. Wewe Dola. Una nini mama? Eh? Mwanangu. Mbona kwa hivi mama? Eh? Ah, una kitu gani mama, mniambie una nini? Eh? Dola mwanangu. Mama, mbona unakuwa hivi? Unalia nini?
Kuna kitu.
Hamna kitu mama, unalia. Alafu unasema hakuna kitu. Eh? Mama, usiwe hivyo mamangu. Una tatizo gani? Hebu niambie mimi baba yako. Hapa ndani tunaishi wawili tu mimi na wewe mwanangu. Niambie mamangu, unaumwa? Una kitu gani sasa? Eh? Dola. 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 Una matatizo gani mama?
Baba.
Kila siku inakuwa majanga kwangu.
Baba, biashara.
Biashara imefanyaje mwanangu? Hebu nyamaza. Biashara imekuwaje mama?
Kuna kijana amenivamia, wakachukua kila kitu.
Mwanangu, huo ndio kubwa. Haipaswi kujifungia ndani ukiwa unalia. Hiyo ni mitihani. Natakiwa upambane nayo mwanangu. Kumbuka mimi baba yako niliachishwa kazi. Nilipokonywa kila kitu. Sikuwa na pa kushikilia, ila we mwanangu ulinipa mimi moyo. Nilifungiwa kila kitu, kadi za benki, benki kote kulifungwa. Sikuwa na pa kushikilia. Sikuwa na mali ya aina yoyote zaidi ya hapa tulipokuwa napo mwanangu. Ila uliniambia baba, mimi mwanao nipo, nitapambana. Ulinipa moyo, sikukata tamaa na wala sikulia.
Sasa baba, nitakula nini?
Mwanangu,
Wangu huna kazi ya kufanya.
mwanangu, tutaishi. Tutaishi mwanangu. Tutaishi. Hakuna kukatika tamaa. Hiyo ni mitihani tu ya kawaida. Tutakuja kuvuka tu siku. Mimi ndo baba yako, mimi ndo mama yako. Mimi ndo kila kitu kwako mwanangu. Nakuomba sana. Unapokuwa na tatizo niambie mimi baba yako. Sio ukae ndani kujifungia. Kama tuliweza kuvuka kipindi ambacho kigumu zaidi nilipoachishwa kazi. Na sikuwa na lolote.
Na tuliishi. Nilipambana mwanangu. Sikukatika tamaa. Tushinde kipindi hichi mwanangu. Hapana mwanangu. Naamini tutavuka. Tutavuka hii mitihani. Na kila kitu hapo mbele kitakaa sawa mwanangu.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Haipaswi kujifungia ndani na kulia. Mtaji tutapata na biashara yako itaendelea. Kama umekupokonya, acha nipambane baba yako, nikutafutie mtaji. Sawa mama. Wewe ndo mama yangu. Wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndio ambaye mimi nakupenda mwanangu. Sawa mama.
Good morning, father. How are you? Jana kwa jioni nimepokea meseji kwa simu yangu. Naitwa kwa nyumba. Nimeitika.
Sikiliza wewe kijana. Nimekuita hapa. Wewe ni mwanamume wa aina gani? Unaruhusu binti yangu anapigwa, binti yangu anapolwa vitu vyake, binti yangu anapolwa pesa zake. Eh?
Father, why problem?
Kwa hiyo wewe hujui chochote na hujui chochote kinachotokea.
Father, ina maana wataka kusema kwa nyumba kuna problem?
Mwanangu amepigwa na mwanangu amepola pesa zake na viuniuni huko mtaani huko. Sasa wewe upo wapi katika kumlinda binti yangu? Eh? Sasa wewe ni mwanamume wa aina gani? Eh? Umemwambia binti yangu unampenda na unaruhusu vipi anapigwa na uni huko mtaani?
Daddy, nothing. Sijui chenye kinaendelea.
Sasa sikiliza nikwambie. Nilichokupigia hapa simu kukwambia sitaki mahusiano na sitaki ukaribu tena na mwanangu. Iwe mwanzo na mwisho kuanzia leo.
Father, how do you say?
Iwe mwanzo na mwisho kuanzia leo nisikuone hapa.
Father, I'm so sorry. Usiseme hivyo. Nanikosea baba. Mimi nampenda sana binti yako.
Sasa sikiliza nikwambie, kama unahitaji mimi msamaha wangu, naomba kuwatafuta wale vijana, pesa za mwanangu zirudi hapa na biashara yake iendelee kama kawaida, na hapo mimi nitakusamehe na nitakuruhusu uwe karibu na mwanangu.
Daddy, I promise. Nitawatafuta.
Toka sasa hivi. Toka kawatafute. Mimi sitaki maneno maneno mengi. Binti yangu ipo ndani anaumwa, analia, nakosa amani.
Daddy.
Mimi nakosa amani, nakosa raha kwa ajili ya binti yangu yupo ndani, mtu pekee ambaye ninampenda. Tunaishi vipi? Yeye ndio ambaye mtafutaji humu ndani. Hawa vijana ningewajua waliomtendea ubaya mwanangu, ase ningekufa nao.
Vyenye naongea. Manzi alinifichia siri. Thank you God. Thank you Jesus. Hii imekaa vyema sana. Itakuwa manzi ananipenda. Baba siku akijua nini anafanya. Je, atanipeleka kwa polisi au ataniua?
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo binti yangu? Imekuwa vizuri kukukuta hapa. Maana nilikuwa natafuta jinsi gani ya kukupata. Nilikuwa na shida kidogo, labda unaweza ukanisaidia kuhusu mwenzako ambaye ni rafiki yako Dola. Siku mitatu hizi nimekuwa simuelewi, sijui hata ana tatizo lipi ambalo linamsumbua. Sasa hivi amekuwa mtu mnyonge ambaye hana raha, muda mwingi anakuwa analala lala tu ovyo, kwa hiyo sielewi nini tatizo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama itawezekana, jaribu kukaa naye, kuzungumza naye wewe. Labda anaweza kukwambia kuna vitu vingine labda vya kike ambavyo yeye anavyo vinavyomsumbua.
Baba, kwani anaumwa au ana tatizo gani?
Mimi hilo silijui. Kwa sababu nimejaribu kumdodosa lakini kwamba hana ushirikiano wa kuniambia chochote. Naona ananificha. Kwa hiyo labda kuna vitu ambavyo vinavyomsumbua. Sasa najaribu kukutuma wewe kakae naye mwenzako umuulize ni nini ambacho kinachomsumbua zaidi.
Basi sawa, mimi nikipata muda nitamfuata kwenda kumuuliza.
Nitashukuru sana binti yangu kama utanisaidia katika hilo. Ila namwambie kama ana changamoto yoyote akwambie basi wewe, ili mradi upate kunifikishia mimi kama yeye anashindwa mimi kunieleza.
Sawa baba, mimi nitamfuata na nitamuuliza.
Basi nitafurahi zaidi mwanangu.
Haya.
Acha mimi nielekee huko ninapoenda.
Wedora. Wedora. Karibu rafiki yangu.
Asante. Pole sana rafiki yangu. Unaendeleaje?
Rafiki yangu, bado sijapoa. Hata ukinipa hiyo pole haisaidii.
Dora, wewe ni rafiki yangu. Niambie nini kinachokusumbua na unaumwa nini? Mbona uso wako unaonekana una usongo wa mawazo?
Hakuna kitu kinachonisumbua. Mgongo tu ndo unaniuma.
Dora, najua wewe ni mpweke, unaishi na baba yako. Mimi ni rafiki yako. Niambie ni tatizo gani linalokusumbua? Na kama kuna mabadiliko yoyote ya mwili ambayo yamebadilika kwako, niambie. Hapo ulipo, mimi mwenyewe nilipitia. Nilipopata mabadiliko yoyote, nilimshirikisha mama. Kwa hiyo na wewe pia nishirikishe mimi niweze kukusaidia.
Hamna Melina, niko sawa. Mgongo tu ndo unaonisumbua.
Dora, jaribu kunielewa. Hapo ulipo hauna mama, hauna bibi. Matatizo yako ya siri natakiwa kukusaidia mimi rafiki yako.
Ndiyo Melina, najua ni rafiki yangu. Mimi nishakwambia ni mgongo tu unanisumbua. Hakuna kingine.
Wakati mimi nakuona kabisa unakosa furaha, upo katika msongo mkubwa wa mawazo. Basi sawa, haumwi, unawaza nini zaidi?
Melina, hili jambo la baba kutokuwa na kazi linaniathiri sana. Nawaza babangu atapata lini kazi ili mimi niweze kurudi shule.
Dora, hautakiwi kumwaza baba yako. Baba yako anatakiwa kukuwaza wewe. Sasa wewe umwaze baba yako na baba yako naye akuwaze wewe. Mtakuwa mnaishi maisha gani?
Hapana Melina, simwazii babangu. Naiwaza biashara yangu. Sasa hivi hakuna wateja. Nikienda narudi kama nilivyoenda. Kwa hiyo ndio maana nanina nipo kimya.
Sasa wewe unawaza biashara.
Wala Melina siwazi biashara yangu. Na vile vile nyumba kukaa peke yangu mi siwezi.
Aha, kumbe unaumwa upweke. Ujue upweke na mawazo ni moja pia ya ugonjwa. Sasa Dora, ukipata mtu wa kukaa naye hapa nyumbani, hayo mawazo hayatakupo tena.
Ndiyo Melina, najua ni mgonjwa. Unataka nimwachie nani sasa?
Kiufupi rafiki yangu, una mawazo mseto. Kila kitu unawaza. Hautakiwi kuwa hivyo rafiki yangu. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba mawazo hayachani na presha. Ukiendelea kuwaza tutakupoteza.
Kwa hiyo umekuja kunifariji au kunitia mawazo?
Si kwamba nakutisha rafiki yangu, ni kweli. Na ndio maana nakwambiaje, achana na hayo mawazo. Hapo ulipo baba, hapo ulipo biashara, hapo ulipo shule, hapo ulipo mpweke. Rafiki yangu, umekuwa kompyuta.
Ndio hivyo tu. Kuna lingine?
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Dola. Dola. Njoo mama. Mwanangu, hali hapa ishakuwa mbaya sana. Kwa sasa sielewi. Nimeshangaika huko nenyewe nilipoenda kwenda kuomba kazi, hakuna kazi. Nimejaribu tena kwenda kuomba msamaha pale ofisini, mali pate kurudi ofisini, wamenikatalia. Sasa mimi nilikuwa na wazo moja mwanangu. Kwani yule Mkenya hawezi kukusaidia kukupa msingi ukarudi kwenye biashara yako mwanangu?
Baba, hivi unakielewa unachokiongea? Mi kwenda kwa Mkenya siwezi. Na sihitaji msaada wa Mkenya. Kuliko nile jasho la mtu, bora nitafute kazi mwenyewe.
Mwanangu, sio jasho la mtu. Tunaomba msaada kwake. Tutafanyaje? Na yule ni rafiki yako. Nasemaga kila mtu na mtue. Sasa wewe yule ni mtu wako, ni rafiki yako. Atashinda vipi kukusaidia?
Hata kama ni rafiki yangu, sijafika hatua ya kumwomba msaada.
Mimi nakujua wewe mwanangu, tabia yako. Una aibu ya kwenda kuomba. Sawa? Mimi nitaenda kumuongea naye na nitamuomba mimi.
Mbona ni mgumu kuvumilia? Wewe si umekula?
Sasa tukisema wote tukae, hapa nyumbani tunaishi vipi? Nimekwambia uende kuomba msaada kwa rafiki yako Mkenya, unasema huwezi. Basi niende mimi mwenyewe nikaombe msaada. Unanikataza pia. Kumbuka mtaji wako ni mdogo sana, hunifikii mimi. Sasa bila kwenda kuomba msaada kwake yeye, tutaishi vipi hapa nyumbani?
Baba, hatujafika hatua ya kutokuwa na hatuli chakula. Hakuna kwenda kuomba msaada kwa ule mkaka.
Mwanangu, mimi kuvumilia njaa siwezi. Tumbo hilo unaliona, kuvumilia njaa mimi siwezi. Yale uliyosema tutakuja kuuza nyumba, nitauza kweli. Mimi kuvumilia njaa mwanangu siwezi kabisa. Umenikataza nisiuze vitu vya ndani, nimekuelewa. Basi chakalika mwanangu, tujue tunafanyaje. Wewe unashindwa kwenda kumuomba naibu yako, mimi nitaongea naye imadi akupatie msaada.
Kama ni babangu, umenizaa wewe, bora kwa utoe miguu yako kwenda kwa ule mkaka.
Ndio tatizo lako Dola. Nakuwa na mambo mengi nikizungumza kitu mimi baba yako unakuwa basi kwa vile unajua nakupenda mwanangu, unaniwekea maneno maneno kibao ni mada isifanikishe. Haya sawa. Haina tabu. Wewe mtu gani? Unaambiwa kitu hutaki kuelewa. Hivi kwenda kujishusha kwake kwa ajili ya njaa tuliokuwa nayo unashindwa? Eh?
Kwani baba umepungua umri wako?
Sasa ndio siwezi kuvumilia njaa nakwambia. Wewe tokea asubuhi hapa tunapiga mea, wewe unagalauka ndani, mimi niko hapa. Tokea umeibiwa upo ndani tu muda wote. Wewe unafikiri huo msaada ambao unataka kusaidiwa utakufuata huko ndani? Au msingi utakuja huko ndani? Au atakuletea mamako huko alipokuwepo?
Baba ushaanza matusi.
Ah, unakera mwanangu.
Kwani baba hujala au?
Unasema nimekula, nimekula, nimekula nini? Hayo maandazi mwenyewe na kikombe cha chai.
Rizika na hicho ulichopata. Kuna wengine hata hicho anakililia.
Nyumba hii mimi nauza hii. Na kuwapia nyumba hii mimi nauza. Siwezi kuvumilia njaa.
Yaani kukaa na wazee bwana kazi, bora ukae peke yako.
Kwa hiyo hapa, kwa hiyo unataka kunifukuza kwenye nyumba yangu, au sio?
Sio kama nakufukuza baba, nakwambia ukweli. Baba unasumbua, unakera baba.
Nimekwambiaje toka katafute msingi. Imadi ufanye biashara tule. Wewe unagaluka galuka tu ndani muda wote tu, manake nini? Naangalia TV chaneli zote nimemaliza.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Sina cha kuangalia na sina cha kufanya hapa.
Bado chaneli ya katuni baba hujaangalia.
Eh? Hiyo ndo nimeanza nayo ya kwanza hiyo. Mpaka nimemaliza zote. Sasa hivi nimebaki na hii hapo ya mwisho na malizia sielewi. Fanya mpango utoke tupate hela ya kula. Mimi nipo hapa, wewe upo ndani. Tunaishije huko? Matembele nyuma umechuma huko paka kameka alama vidole vyako. Juzi umenilisha hapa matembele ya nani ya majani ya viazi yale. Eh? Nishachoka kula mijani yako. Nimekwambia nimechoka kula mijani. Toka katafute kazi.
Basi sawa baba, mimi nitatafuta kazi, lakini biashara ya kuuza nyumba hilo sahau.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Mtoto ukishakumlea akijua wewe unampenda basi ndio matatizo yenyewe kama. Nitauza nyumba hii ukapange.
Wewe baba wewe.
Ndio nakwambia hivyo. Sijui hata nimpige nani simu, nimpige kirungu hapa mali nipate hela ya kula leo. Ngoja nimpigie dadangu mwana wao Chipolopolo, nimuulize kwenye mambo yake ya tarabu vipi huko. Anaweza kanisaidia maana dadangu ana moyo wake mwana hawa Chipolo hapa hii. Ana moyo wake maskini dadangu. Ngoja nimpigie kwanza. Ah. Yaani ukiwa na shida watu simu hawapokei. Dadangu mwana wa Chipolopolo huyu nikimpigia angepokea hapa haraka angenisaidia. Hapokei maskini.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwani Dola kalala mavipi? Nichukue japo kiti kimoja nako leo nikamalizie tu. Siku ishakuwa ngumu hii. Maana siwezi kuishi siku ya leo hivi. Maandazi mawili, chai kikombe kimoja cha rangi. Dola. Kashalala. Dola. Mama yangu. Ah, basi mama natoka. Pango maisha kwa ngumu. Hajalala.
Halo,
Uko poa dada?
niko poa na mimi.
Sasa dadangu, mimi bwana nimekwama kweli kweli dada. Hapa nilipo nina shida, maana nikikwambia tokea asubuhi sijakunywa hata chai.
Sema kweli mpenzi wa Mungu, dada yangu, nakupigia simu hii unisaidie japo kiasi kidogo tu cha pesa dada.
Haruna,
Niambie.
hivi unajua kwa nini mimi siku hizi sikupigii simu?
Kwa nini dada tena jamani?
Nikikupigia simu uje kufanya kazi utaki. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Dada.
Njoo kazini ufanye kazi upate hela, jitume Haruna. Mimi siwezi kufanya hivyo. Sina hela.
Sasa usinifanyie hivyo dadangu. Nikikwambia yani angalau unitumie hata shilingi 10,000 tu dada alafu.
Sina hela. Yaani mimi nipambane nikutumie wewe hela, wewe unataka kulelewa. Maisha hayo mimi sina. Sina hela kukutumia.
Basi nitumie hata shilingi 5,000 ukiachana na 10,000. Halo. Yeah. Safari yapi?
Baba, si uliniambia nikatafute mtaji
Mwanangu, haina haja kutoka tena. Jua kali. Mimi baba yako nishangaika, tushafanikiwa. Wewe mtaji wako bei gani?
20,000.
Haina tabu mama. 20,000 hapa shika. Shika kwanza 20,000 hii. Na leo katafute kitoweo kizuri, shika na 10,000. Katafute mboga, mchele, unga upo ndani. Hiyo katafuta kitoweo.
Baba, hii hela yote umetoa wapi?
Mwanangu, wewe fanya majukumu yako. Mimi baba yako nimeshahangaika. Mtoto wa kiume kupambana ndio zake.
Baba, nakuuliza tena, hii hela umetoa wapi?
Mwanangu, wewe umeshindwa. Wewe nilikuagiza uende kwa Mkenya kuomba msaada umeshindwa. Nimekutana naye njiani hapo, nimeongea naye, amenipa hizo 5. Alitaka kunipa 10 lakini nikamwambia hizo nyingine nipe hizo 5. Hizo hapo. Sawa mama.
Baba, si nikwambia usiende kumwomba hela Mkenya? Mimi mwanao bado nguvu ninayo, akili ninayo kutafuta pesa. Kwa nini uende kuomba msaada? Mimi hela yako ya msaada mimi siitaki. Kifupi shika hela yako.
Wewe Dola una akili kweli wewe? Wewe tokea asubuhi tumekula maandazi mawili na kikombe cha chai. Sasa hizi tunapata hela unarudisha. Haya. Nenda, utazikuta ndani mwenyewe.
Kapipi, japokuwa uliniingilia kinguvu, mi bado nakupenda. Na isitoshe, nimeenjoy penzi lako. Na hapa nilipo, natamani turudie tena. Nimekumisi sana Kapipi. Yaani hapa nilipo najihisi mpweke. Natamani turudie tena.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Basi Kapipi, pokea hata simu yangu. Nisikie japo tu sauti yako. Labda utanifurahisha. Sasa mbona unanikatia? Kosa langu ni lipi? Tangia tufanye kile kitendo, hauji kuniona, haunipigia hata simu. Kapipi, mbona unanifanyia hivyo? Nakupigia simu hupatikani. Uko wapi?
Nipo kwa kazi opposite na nyumbani.
Njoo nyumbani mara moja, mwenzio nimekumisi.
Time ya kutoka site naona iko mbaya.
Sawa, Wapi nikufuate?
Manzi, mimi na wewe tustopu. Kuna vitu vyenye naweka sawa hapa kwa home.
Sasa mimi si ndo nakufuata. Halo? Sasa mbona unanikatia simu? Una maana gani? Unamaanisha unipendi?
Nipo kwa kazi nafanya. Kwa sasa unaanza fanya vyenye naona vinafaa.
Niambie uko wapi nikufuate. Kaka, samahani, nilikopo naomba hivi kidogo tu.
Dada, unaongea upuzi gani? Sikuelewi kidogo nini?
Ina maana na wewe uelewi kidogo au? Kidogo tu. Yaani fanya kama kunionjesha kaka.
Dada, unazungumzia kitu gani? Mbona sikuelewi?
Ina maana wewe uelewi au? Huo mwili umekuja bure. Kidogo tu.
Mimi sio mtoto. Kidogo kidogo gani?
Yaani kidogo. Kwani wewe mtoto hivi?
Ah, kumbe unataka kunipatia wadudu?
Hakuna hata mtu anayetuona. Yaani mimi mwenzio, mimi hapa nilipo nipo tayari.
Upo tayari kuhusiana na kitu gani?
Sijui mikaka mingine sijui unaeleweshaje. Ina maana uelewi, tuingie humo ndani, hata tuchukui muda.
Sinunui wanawake kama nyinyi.
Kwani nimekuambia hela, mi bure tu. Tunaingia humo ndani. Hakuna hata mtu anayetuona. Kaka, yani naingia ndani, yani tunaingia ndani tunaongea kidogo tu.
Sina muda wa kuingia ndani na wewe. Tukafanye nini?
Kidogo tu. Kwani wewe kiziwi au?
Heshimiane, mimi sio mtu wa hivyo.
Hapa safi, mwili wangu mwepesi.
Bito, unaniaga unaenda site, unaenda kazini. Kumbe kazi yenyewe za majumba mabovu kweli? Unaenda kazini kumbe unakuja kwenye mapagala haya kweli? Wanaume jamani, aliyesema ni mbwa hakukosea. Najitahidi nakupa kila kitu lakini bado hauliziki kweli?
Samahani mpenzi wangu, ilikuwa sio dhamira yangu.
Ilikuwa sasa dhamira yako. Huku mtu mwenyewe alikuwa anataka kuchumu mbele yangu kweli? Bito, nini hichi unafanya?
Please mpenzi wangu, ilikuwa sio dhamira yangu.
Umebakwa? Au wewe ni mtoto? Na mbona hajakufungia zipu mwenyewe? Afu kirahisi rahisi yani eti sio dhamira yangu kweli?
Liso, naomba unielewe. Ilikuwa sio dhamira yangu.
Sawa, nashukuru.
Manzi vipi? Mbona iko inanikimbiza? Hai problem. Kwa nini nimefanya mimi? Eh? Nishasema mimi siitaki. Kwa nini nanitesa?
Kwa nini unanikimbia?
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Manzi, samani.
Kwa nini nilivyokuwa nakuita hujanisikia?
Please, nilisikia venye unanicall lakini nilikosa time ya kusikiliza. Samahani, mimi siko sawa kiafya eti. Kidogo naumwa eti. Samahani manzi.
Kwa nini ukusimama na kuniambia naumwa?
Samahani, maana nilikosa time kabisa ya kusema kwamba sasa manzi, you hurting me, please. Niachie. Unaniumiza mtoto wa mama hivi. Sawa?
Si wenyewe watoto wa mama.
Hapo kidogo at least, maana hata mwili kidogo napumua.
Sijali cha kuumwa. Tende nyumbani ukanipatie ninachokitaka. Nimekumisi.
Nilikwambia na maana hukunielewa. Nilikwambia mimi tena na wewe basi, kwa sababu nimekuta manzi wewe hujatulia.
Wewe unaumwa nini wewe? Kipindi unanitongoza kuniona kama mimi ni muuni.
Saide sikujua chochote kama wewe ni waipo, lakini nilivyokuta tayari mwenzio unatumika, sikuona haja ya kusema kwamba nipeleke kwa mama.
Huu moto umeuwasha wewe, lazima ukauzime. Twende ukanipatie ninachokitaka.
Hapana.
Dola, samani kama nitakuwa nakukosea au nakukwaza. Hivi umekosa wanaume wote ambao kuja kutembea na mume wangu?
Hiyo ndio salamu.
Dora, salamu sio muhimu. Hebu ashumu ingekuwa wewe, nimekufanyia hivyo ulivyonifanyia mimi. Kumbuka yule mimi ndo unayemtegemea. Nile, nilale, nivae, ni yeye. Leo hii unatoka naye. Je, atanikumbuka kweli mimi Dora?
Kwani huyo mume wako nilimfosi, nilimbembeleza, sikanifuata mwenyewe?
Nimekuja kuomba kama rafiki yangu. Naomba uachane na mume wangu, maana yule ndio jicho langu hapa duniani.
Hebu nisikilize. Mwenye kosa hapo sio mimi, mwenye kosa ni mume wako. Mfuate mume wako, mweleze shida zako.
Hata kama ukinijibu hivyo, lakini mimi ombi langu ni hilo hilo.
Hata kama anatembea naye, sijaweka saini yoyote kama anatembea na Dola.
Naona kama ni ngumu kunielewa. Nachokuomba, achana na mume wangu, nistiri mwanamke mwenzako Dola. Sawa Dola, lakini kumbuka hii dunia. Kwa unavyonidharau mimi, kwa mwili wangu huu mdogo, naonekana sina akili, naonekana sifai. Lakini ipo siku atakuja kutokea naye kuzidi uzuri na hata vitu vyote ulivyo navyo.
Ukishajigundua na kasoro, hebu jaribu kutatua hizo kasoro zako. Kwani mimi nimejisifia mimi mzuri? Au mimi nimekuzidi shape wewe?
Nisikilize, hivyo ndivyo nilivyokuambia, lakini ipo siku nitanikumbuka maneno yangu.
Nikumbuke kwa lipi? Ukiona mwanaume wako anatoka, ujue una kasoro.
Baba,
Niambie mwanangu.
samahani kama nitakuwa nimekukosea. Kwa sasa hivi baba, naona kama sijielewi na siuelewi mwili wangu. Kila muda natamani kuwa na mwanaume.
Mwanangu, nisamehe sana mimi baba yako. Nilibaki na hii siri kwa muda mrefu sana, sikutaki kukwambia kwa sababu ningekuharibu kisaikolojia. Kwa hali hii uliyokuwa nayo sasa hivi, sina budi kukueleza kweli. Na hiki ndiko chanzo ambacho kilichonifanya mimi mpaka nimetengana na mama yako, kwa sababu ya kumtetea kaka yake. Ukiwa na umri wa miaka 4 mwanangu, mjomba wako alikubaka.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Niliumia, lakini nilikuwa sina jinsi. Baada ya kufikishana mahakamani, mama yako akaamua kuwa upande wa kaka yake na kumtetea. Mimi sikuwa na mtetezi, sikuona haki niliyopatiwa, wakabaki wao kushinda. Nikaamua kubaki na wewe mwanangu. Nimekulea, nimekukuza mwanangu, mpaka hapa tulipofikia. Naomba unisamehe sana mwanangu. Nilijua mwanangu hii hali ingekuja kukutokea, na ndio maana sikuhitaji kukuambia mapema. Naomba unisamehe sana mwanangu, nisamehe sana.
Hapana baba, sio mjomba. Wiki iliyopita uliponikuta mimi nalia, sio matapeli walioniibia, bali ni Mkenya alinibaka.
Unasemaje Dola?
Kapipi ndio alinibaka.
Kapipi ka?
Alinibaka.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.